Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, tukiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani katika kundi la mwisho, nikikuletea habari za michezo za kitaifa. Mimi ni Hemed Ramadhani wa Shutikali TV, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Mkude kubaki Simba kwa asilimia 90, wakati huo wa meneja wa Kagera Sugar Afrika TFF na dokumenti za kimuonyesha kwamba Mbaraka Yusuph ana mkataba na Kagera. Habari ya kwanza ikimuhusu Jonas Mkude, kiungo mahiri kabisa wa klabu ya Simba Sport Club ambaye alikuwa kuna tetesi za kuelekea katika klabu ya Singida United. Viongozi wa Simba waonesha nia dhati kabisa ya kubaki na huduma ya mchezaji huyu mahiri kabisa wa klabu ya soka Simba Sport Club ambaye kwa mikataba yake ilikuwa imekwisha kwisha, wakihitaji kuongeza mikataba mingine kwa msimu mwingine wa mwaka 2017 2018, na kuna asilimia kubwa kwa Jonas Mkude kubaki katika klabu ya Simba Sport Club. Wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, habari ya pili ikimhusisha golikipa Aishi Manula. Kulikuwa kuna tetesi za kuelekea katika klabu ya Singida United. Golikipa huyu ambaye ameshasaini Simba kwa kandarasi ya miaka miwili akitokea Azam FC. Sanga Festo, mjumbe wa kamati ya usajili wa Singida United, alieleza haya baada ya kocha Hansi Flick alikuwa akihitaji huduma kwa hali na mali ya golikipa Aishi Manula ambaye anatambua uwezo wake wakati akikipiga katika klabu ya Azam FC. Habari ya tatu ikimhusisha mchezaji Mbaraka Yusuph, mchezaji bora chipukizi wa 2016 2017, akisaini kwa kandarasi ya miaka miwili katika klabu ya Azam FC wakiwa bado ana mkataba na Kagera Sugar. Meneja wa Kagera Sugar Mohamed Hussein awasilisha kesi katika uongozi wa TFF ikionyesha Mbaraka Yusuph, mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Azam FC kwa kandarasi ya miaka miwili, bado ana mkataba na klabu ya Kagera Sugar. Na hivyo basi kama Azam FC watahitaji kutumia huduma ya mchezaji huyo, wanahitaji kutoa shilingi milioni 150 ili Kagera Sugar waweze kutoa idhini ya mchezaji huyo kucheza katika klabu hiyo. Mpaka sasa hivi uongozi wa Azam FC haujaongelea chochote kutokana na habari hizi ambazo zinaendelea. Katika habari ya nne inamhusisha mchezaji wa klabu ya soka ya Mwadui FC Shaban Kado ambaye ameshawahi kucheza katika klabu ya Mtibwa Sugar na timu ya Taifa Stars. Shaban Kado yuko huru kucheza katika timu yoyote kulingana na mkataba wake kuisha katika klabu ya Mwadui FC. Na kama kuna klabu yoyote inamhitaji basi yuko huru kucheza katika klabu yoyote. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa Shaban Kado kubaki katika klabu yake ya zamani Mwadui FC. Habari ya tano, wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, ikimhusisha Shabani Kisiga ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba Sport Club ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Mchezaji huyu aendelea kula bata katika timu ya Ruvu Shooting, hii kutokana na uongozi wa klabu ya Ruvu Shooting kunogewa na huduma yake. Wakati huo huo, uongozi wa Ruvu Shooting wapiga chini wachezaji 10 na kupata saini ya wachezaji 7 ambao watajumuika na wenzao katika msimu wa mwaka 2017 2018. Shukrani na asanteni sana, endelea kufuatilia habari mbalimbali za michezo za kitaifa pamoja na kimataifa katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata katika upande wa Facebook pamoja na Twitter Shutikali, Instagram unaweza kutupata Shutikali_TZ, katika upande wa YouTube unatupata Shutikali TV, lakini pia unaweza kutupata katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz.